Katibu mwenezi wa Baraza la Wanawake BAWACHA Taifa Sigrada Mligo amezungumzia sakata la yeye kushambuliwa Machi 25, 2025 mjini Njombe, akidai kuwa aliyemshambulia ni mlinzi binafsi wa makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe kupitia katibu wa siasa na uenezi Josiah Luoga kimelaani vitendo visivyokuwa vya utu vinavyoashiria uvunjifu wa amani kwenye utekelezaji wa masuala ya siasa, ambapo ameeleza hayo baada ya kumtembelea na kumjulia hali Sigrada katika hospitali ya mji wa Njombe Kibena. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamudu Banga amesema jeshi hilo linaendelea kumtafuta mtuhumiwa Noeli Olivale ambaye ni mmoja wa walinzi aliyetajwa kuhusika kwenye shambulizi hilo la kumpiga ngumi mwenezi na kutoweka baada ya kiongozi wake kuanguka chini.
Ikafika zamu yangu ya kuzungumza, nikiwa katikati ya kujenga hoja yangu ambayo ndo nilikuwa naizungumza, nikakatishwa. Nikamwambia makamu, ili unielewe vizuri na upate uhalisia vizuri, nipe muda nizungumze. Akasema kaa chini. Nikasema ufai utendi haki, nisikilize, naomba unipe muda nikusimulie vizuri hili jambo, kwa sababu unatakiwa ulijue kiundani. Akasema kwamba kaa chini. Nikasema sawa mwenyekiti, lakini tunaonewa, naomba utusikilize. Akasema toka nje. Nikasema sawa bosi wangu, natoka nje. Nikatoka. Nilipotoka nje nikamtumia message, nikasema mwenyekiti, naomba nirudi, makamu, naomba nirudi mheshimiwa, mambo ni mengi ya kuzungumza leo, nipe nafasi nizungumze. Nikamtumia message Heche moja kwa moja, hakunijibu, lakini akaagiza nirudishwe kwenye kikao kwa maelekezo niliyopewa. Wakatoka watu kuja kunifuata nje, nikiwa nimekuja kuchukuliwa nje ili nirudi kwenye kikao nikamalizie hoja yangu. Akatokeza mtu anaita ni wa ulinzi na usalama, mimi simfahamu. Akajitokeza na manywele kama malasi hivi, amepanda hewani, akatoka na kimbia mlangoni kabla mimi sijaingia. Yani ile mara wametoka kunichukua nje, nataka kuingia ndo akanikimbilia akanipiga ngumi kichwani, nilidondoka pale pale, na baada ya kudondoka nikadondokea kisigino cha kichwa na mkono ukaenda kujibamiza kwenye jiwe. Baada ya hapo ndo wengine wakaingilia, nikazima kwa muda mfupi. Mimi sikujitambua, nimekuja kujitambua nimeshikiliwa na watu. Bahati nzuri, kumbe wakati malumbano yale yanaendelea, jeshi la polisi lilikuwa kwenye doria. Jeshi la polisi lilikuwa kwenye doria ya kawaida. Kumbe polisi walikuwepo, alikuwepo OCCID, alikuwepo mkuu wa kituo na maaskari wengine wawili walikuwa kwenye doria ya usiku. Kumbe walisikia zile kelele tunazolumbana pale nje, kwa hiyo wakasogea. Kwa hiyo OCCID na mkuu wa kituo na mawipi wawili waliona mimi nikipigwa, na nikaambia mimi nauawa huku mnaona. Basi pale nikachukuliwa nikapelekwa nyumbani. Nilipopelekwa nyumbani nikalala nikiamini labda nitakaa sawa. Imefika saa 10 usiku nikakuta kunyanyuka siwezi, kumbe nimeumia kichwani na mkono na mgongo. Tukaenda polisi, ndo tukaenda polisi tukachukua PF3, ndo tukaja hospitalini. Kama mnavyoona naendelea na matibabu, lakini maumivu ni makali sana. Nazidi kuchoka, nimegundua niliumia nilipodondoka pale baada ya kupigwa ile ngumi na John Heche. Na taarifa nilizopata ambazo ni rasmi, yule aliyenipiga ni mlinzi wake binafsi. Sasa sijui ni maelekezo au ni nini, lakini tuliziona dalili mapema, kwa sababu vilianza vikao ambavyo havikuwa rasmi.
Imetushtua kidogo kwa sababu sio jambo la kawaida, na kwa utaratibu Kwa mfano chama chetu, kiongozi wa kitaifa ni mtu mkubwa sana ambaye kwanza viongozi wa mkoa, wilaya, kata wote tunakuwa tuna nidhamu sana kwake kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini imetusikitisha sana kuona kwa kweli kiongozi wa kitaifa anapigwa mbele ya kiongozi mwenzie, kwa maana ya Sigrada amepigwa mbele ya makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa. Hii imekuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo nimekuja kumwangalia dada yetu akiwa anapata matibabu hapa Kibena Hospital. Of course hali yake inaendelea vizuri japo inabadilika kila wakati. Nafikiri shambulio lake lilikuwa ni kubwa. Kwa nini tumekuja kumwangalia? Kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan tunahubiri juu ya 4R. 4R moja ya mambo ambayo anasisitiza Mheshimiwa Rais, kwanza uvumilivu na kuheshimiana. Hii tumeiona kwamba kwa kweli wenzetu Chadema ni kama hawaheshimiani hivi. Sio vibaya, sio vizuri kusema hivyo, lakini ni kama hawaheshimiani kwa sababu tumeona mawasiliano yake ndugu yetu John Heche akiongea na simu za waandishi wa habari, baadaye alizikata. Lakini hii inatafsiri nini? Inatafsiri hata Mheshimiwa Rais, Rais alivyokuwa makamu wa rais alimtembelea ndugu yetu Tundu Lissu akiwa pale Nairobi kwenye matibabu yake baada ya kushambuliwa, alienda kumtembelea. Yote hii ni kujenga umoja, mshikamano na upendo baina yetu. Na kuwa vyama vya upinzani kwetu sisi sio vita. Na ndio maana ndugu yetu Heche na ujumbe wake amekuja Njombe, amefanya mikutano yake yote miwili kwa amani na utulivu kabisa. Na sisi tuliwaelekeza wasimamizi wa Mheshimiwa Mtaka kwa maana ya mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa, ndugu yetu Sweda Juma Sweda kwa maana mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya, kuhakikisha wakija kwenye mkoa wa Njombe wenzetu Chadema wanafanya siasa yao katika hali ya utulivu na wanafanya vizuri na wanasema sera zao kwa wananchi. Na ndio maana mimi nilishiriki mkutano wao hapa Njombe na nilienda Makambako, nilisikiliza sera zao na naamini viongozi wengi wa CCM walishiriki kwa sababu tungetamani kupata mawazo mapya ya kusaidia ujenzi wa nchi yetu. Kwa hiyo kilichotokea juzi tarehe 25 kupigwa kwa mwananchi mwenzetu wa mkoa wa Njombe, dada yetu Sigrada Mligo, kwa kweli Chama cha Mapinduzi tumejisikia vibaya sana, vibaya, na tusingetamani jambo lijirudie. Na kwa hadhi ya kiongozi wa kitaifa tusingetamani jambo hili lijirudie tena, kwa sababu si afya ya kisiasa. Huwezi kuhubiri demokrasia kwenye mazingira ambayo ndani mnapigana. Chama cha Mapinduzi tunaweza kusigana kwenye baadhi ya mambo, lakini tunayamaliza kwa utulivu kabisa kabisa. Na sisi chama chetu tunafuata kanuni, katiba na taratibu zilizojiwekea ndani ya chama. Kama kuna jambo halijakaa sawa, tuna kamati za maadili. Sijui kama wenzetu wanazo kamati za maadili ambako huko naweza likaenda mambo yakajadiliwa vizuri tena kwa uhuru ulio sawa. Kwa tungetamani kwa kweli ili lisijirudie. Na kwa heshima tunayompa Sigrada hapa mkoa wa Njombe ni heshima kubwa, kwa sababu tunafahamu ni mwenezi wa BAWACHA Taifa. Amepita kwenye kura alipopambana na wenzie nchi nzima. Kwa ni mtu ambaye muhimu sana kwenye siasa zetu, na ndio maana mikutano yake anayoifanya hata kwenye mkoa wetu tunaiheshimu na tunaifuatilia, na ajenda zake tunazifuatilia, kwa sababu tunaamini ni mtu ambaye amepeleka mawazo kwenye mkutano mkuu taifa BAWACHA na akaaminiwa na akapewa uongozi. Kwa tunaamini mtu muhimu sana. Tumejisikia vibaya sana kimsingi kama Chama cha Mapinduzi, na tusingetamani jambo lijirudie sehemu nyingine. Tungetamani kama wana migogoro yao ndani ya chama basi waimalize katika misingi ambayo ni ya kawaida na isingeweza isiende nje na utaratibu wa kawaida. Mheshimiwa Rais angetamani tufanye mikutano yenye tija kwa wananchi na tuuze sera, Lakini kwenda kupigana tena, hii sio sera tena. Maanake tunaondoa ule utashi wa kisiasa ndani ya vyama vya kisiasa. Na sisi Chama cha Mapinduzi ni chama cha kisiasa kimsingi, na ndio maana tunajaribu kulinda heshima ya chama chetu, na tungetamani vyama vya siasa vilinde heshima ya vyama vyao na tuheshimiane. Na sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe tungetamani vyama vyote vya kisiasa vije viwashawishi wananchi wa Njombe wavielewe kistaarabu, tuuze sera, na sisi tutakwenda jukwaani, tutazungumza mambo tuliyoyafanya kwa miaka yote tumekuwa tunaongoza nchi au taifa, na wao waseme yale wangedhani tuyafanye kwenye taifa letu.
Kwamba siku ya tarehe 25 mwezi wa 3 2025 Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuwa na kikao cha ndani pamoja na viongozi wa taifa ambao waliongozwa na John Heche, kaimu mwenyekiti. Katika kikao hicho mambo mbalimbali yalijadiliwa likiwemo lililokuwa linamhusu Sigrada Wilhelm Mligo ambaye ni katibu mwenezi wa BAWACHA Taifa juu ya kufanya mikutano bila kufuata utaratibu wa chama hicho. Katika hoja hiyo kuliibuka taharuki na baadaye alielekezwa huyu Sigrada Mligo aweze kutolewa nje, na aliweza kutolewa nje ili kumpunguza munkari aliyokuwa nao kwa wakati huo. Lakini baada ya kuwa ametulia, yalitoka maelekezo ndani kwamba aweze kurejea na kikao hicho ili kiweze kumalizika. Lakini cha kushangaza, moja ya walinzi katika chama hicho cha Chadema ambaye amefahamika kwa jina la Noeli Olivale, ambaye ni moja ya walinzi, aliweza kumshambulia kwa ngumi Bi Sigrada Mligo na kuweza kuanguka chini. Lakini wakati tukio hili linatokea, pembeni kulikuwa na baadhi ya askari polisi ambao walichukua hatua ya kutaka kumkamata huyo mtu, lakini baadaye aliponyoka na kuweza kutokomea, lakini tulifuatilia jina lake na kuweza kulipata. Kwa jitihada za kuweza kumpatia huduma ya kwanza kwa maana ya PF3 ikiwa pamoja na kufungua kesi zimefanyika na alienda kupatiwa matibabu. Na kwa sasa Bi Sigrada Wilhelm Mligo amelazwa katika hospitali ya Kibena akiwa anaendelea kupatiwa matibabu, na jeshi la polisi tunaendelea kumtafuta ndugu Noel Olivale ili aweze kujibu tuhuma alizo nazo za kumshambulia.